Unajua kumekuwa na sintofahamu nyingi sana kuhusiana na uhusiano kati ya Nandy na Yammi. Tunajua kwamba Yammi alikuwa ni msanii ambaye amesainiwa under African Princess label. So mkataba wake baada ya kuisha, Nandy akamtoza shilingi milioni 100. Sasa watu wengi wakawa wanasema baada ya ile issue kutokea, ni kama vile Yammi amekunja moyo, anataka kukunjua moyo, ni kwamba ile kama imemuuma fulani hivi. Huenda kama alitegemea kwamba Nandy anaweza akamwachia bila kumlipisha chochote. Do sio rahisi kwa sababu kile ambacho wanakifanya ni biashara, unajua. Sasa kuna siku moja bwana Nandy aliulizwa kuhusiana na kwa nini hatukumuona wakati wanabariki ndoa yao kati ya Billnass na Nandy. Watu wengi walitegemea kumuona Yammi kwa sababu ni mtu wake karibu, lakini pia ni msanii ambaye alikuwa naye. Alisema kwamba anampigia simu lakini hashiki. Sasa leo bwana Gigy Money akaamua avunje ukimya. Ni sababu gani labda Yammi ashiki simu za Nandy, lakini pia huenda kama kuna tofauti. Sasa Gigy Money bwana anatuweka sawa, anatusanua kitu ambacho tulikuwa hatukijui kwa kuhusiana na Yammi pamoja na Nandy. Msikize hapo Gigy Money kwa umakini kabisa, alafu turudie.
Pige
Iko hivi. Wewe sasa hivi ukishajua dola milioni 100, hata kama ndo utalipa, jua tu dishi lako alitokuwa sawa. Ukisema uipigie hesabu ile ningefanya hivi, fanya hivi, ningefanya hivi, hapo uninge. Ila ndo unamkabidhisha mtu kwa sababu eti kisa eti ulikuwa unanishikia maiki.
Nyingi nyingi. Oh,
Hapana.
Ndo unadhani ndo kilichotokea kati ya Yammi na Nandy?
Mambo ya kulipishana ni mabaya, hata kama nilikuja kukopa kwa roho yangu. Kulipa ni vita.
si mchezo.
Yaani wewe ukitaka kugombana na mtu mkopeshe. Mtanuniana tu. Kwa sababu deni alitokuja, yaani alitolipika vile unavyotaka wewe. Yaani utalilipa zaidi tu.
Kuliko ambavyo
That's the bad about them.
unahisi Yammi hakutakiwa kulipishwa na Nandy.
Kwa jinsi ametambulishwa Yammi, let me tell you, I'm good and bad on memory. Mimi Yammi anatambulishwa pale Palm Village nilikuwepo.
Kutoa milioni 100 sio mchezo mzee, kwa sababu kiukweli milioni 100 sio mchezo, lakini tukiangalia wasanii kama Rayvanny na Diamond amemlipisha shilingi bilioni 1.3, lakini mpaka leo bado anatoa ngoma na ngoma zao zinaenda kinoma noma. Na Diamond anaongea vizuri kabisa na Rayvanny, anaendelea kumsupport kinoma noma yani. So unadhani labda hii ndio inaweza kuwa ni sababu tu ambayo Yammi na Nandy kutokuongea, la unadhani kutokana na sababu nyingine? Unajua watu wengi wakawa wanasema pia sababu ambayo imemfanya Nandy amuondoe Yammi kwenye record label yake ni kwa sababu zilikuwa zinasemekana kwamba Yammi anatoa kimapenzi. Zilikuwa zinasemekana kwamba Yammi huenda kawa anatoa kimapenzi na Billnass. So hiyo ndio huenda kawa ndio sababu ambayo watu wengi wanasema kwamba amemlipisha milioni 100, lakini Yammi akawa amekunja moyo mpaka leo akawa hawaongei. So unadhani hiyo ndio itakuwa ni sababu tu au kuna kitu kingine ambacho kinaendelea behind? Ndio comment yako chini hapo niambie, huenda kawa ni kitu hicho hicho au kuna kitu kingine. Lakini pia nikusihi wewe mwanafamilia bora kabisa wa Line Plus Media, nikusihi bonyeza alama ya subscribe kama bado, lakini pia like na comment. Usisahau pia kutufollow kupitia mitandao ya kijamii tunatumia Line Plus Media. Bye bye.